Nafasi ya vijana katika kanisa ni kuhakikisha kuwa wanakuwa mstari wa mbele katika kulisoma neno la Mungu, kulitii na kulishika. Mambo mangapi haya jamani? Changamoto kubwa ya Wakristo wa leo, inawezekana tulikuwa tunasoma Biblia lakini hatuwezi kulishika wala hatuwezi tukaliishi neno la Mungu. Nafikiri mnakubaliana na mimi, si ndio? Na watu wa Mungu, bila msaada wa Roho Mtakatifu hauwezi ukakisoma hiki kitabu kama unavyosoma gazeti la Mwananchi hiki. Lazima pia umuombe Mungu sana akuongoze. Na mchungaji mmoja sehemu moja akasema hivi, changamoto kubwa ya Ukristo, kila Mkristo anayejua Kiswahili anajua Biblia. Na katika hii Biblia pia kuna vitu ambavyo unaweza ukatoa tafsiri isiyo sahihi. Lakini kwa hiyo kufahamu Kiswahili ni moja, lakini kufahamu nini kile Biblia inasema na wewe ni jambo la pili. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu utakuta kakameza mstari wake kausimamia, anasema hivi, kwa sababu kwenye Biblia imeandikwa. Sawa, inawezekana ikawa imeandikwa, lakini tafsiri hiyo ni sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuyachunguze sana maandiko, na maandiko ndiyo ambayo yanatupa uhai katika maisha haya, na hata imani yetu inaimarika kutokana na maandiko ya neno la Mungu. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 119 na aya ile ya 105, neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni nini? Ni taa. Kwa hiyo wewe kama hauko kwenye neno la Mungu hauwezi ukawa taa, utakuwa uko gizani. Na mimi nashangaza kitu kimoja, vijana wa leo tunasoma sana kwenye mitandao ya kijamii. Utakuta kijana yuko kwenye Facebook kwa siku nzima, au wakati mwingine yuko kwenye Facebook kuanzia saa 2 mpaka saa 8 za usiku. Ana like picha, anafanyaje, anasoma vibonzo, lakini ukuta hata mstari mmoja wa Biblia siku hiyo hajasoma. Na mimi niwaambie watu wa Mungu, shetani ni mwerevu kuliko tunavyodhani. Shetani anatuleteaga vitu vya mchezo mchezo, vitu vya kutufurahisha macho, ili atusaulishe ajenda za kwetu na Mungu. Na usipoangalia kama vizuri, usipokuwa na matumizi mazuri kwenye simu yako, utajikuta hiyo simu inakupelekea sehemu ya laana. Kwa nini? Simu inaweza ikakushawishi kuingia kwenye vitendo ambavyo sio sahihi. Na hizi simu zimeleta ni nzuri, lakini kwa vijana nyingi zimeleta shida. Unaweza kukuta kijana bado mdogo sana na bado yuko shuleni, lakini kupitia simu ameanzisha mahusiano, jambo ambalo sio la kimungu kabisa. Badala awekeze akili yake katika masomo yake na katika kutafakari ukuu wa Mungu katika maisha yake, lakini simu imemfanya awe na watu mbalimbali kwenye mahusiano. Na wakati mwingine unajua, ukijaribu kuangalia, ukiishi na vijana wadogo wadogo, simu zao wakati mwingine usiku mpaka zinakuwa za moto. Kijana anaongea simu masaa 5, mpaka mwingine anaenda kuongelea chini ya uvungu wa kitanda. Lakini hebu angalia, unajua katika miongoni mwa taratibu ambazo naweza kukupatia leo, kabla hujaamua kufanya jambo lolote, hebu tafakari kwanza hilo jambo lina msingi gani katika maisha yako. Na hamjui tu, ukizungumza na simu muda mrefu, kichwa lazima kikuume. Hata angalia, ukizungumza na simu usiku, kesho asubuhi utakavyoamka, unaamka ukiwa umechoka. Kwa nini? Simu ile ni kifaa ambacho kina jinsi kilivyotengenezwa, kinayo madini fulani ambayo yana mionzi. Kanisa ambalo limeshindwa kulea vijana, kanisa hili baadaye linaenda kuangamia kwa sababu hakuna vijana ndani ya kanisa. Ninapomtazama kijana wa leo kanisani, naangalia vitu viwili. Namwangalia kijana wa leo katika kanisa, lakini pia namwangalia kijana wa kesho katika kanisa. Maanake sisi pia ndio watu ambao tutakuwepo kwenye kanisa. Baba kasisi akimaliza muda wake na akistaafu hata huduma, Mungu akimpa neema hiyo, huwezi amini, maaskofu watatokea hapa. Kuna watu hapa ni maaskofu tunao. Na ndio maana mimi nakwambia kuanzia leo, ishi na kijana mwenzako kwa heshima sana, kwa sababu kesho hujui kesho yake. Wengine hapo watakuwa wake za wachungaji, wengine watakuwa wachungaji, wengine watakuwa washauri wa makasisi, wengine watakuwa wenye viti wa kamati za ujenzi.
Sasa hao wasipolifahamu kanisa kuanzia leo, kesho watapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana hatutamani sana, yani mpaka upelekwe chuoni kusoma uchungaji ndio eti unaanza kulifahamu kanisa, lakini siku zote ulikuwa haupo kanisani. Bwana Yesu asifiwe.